Hamjambo wahenga na waenguzi, kama kawaida King Gathimiti hapa, na we are very sorry for the Karangu Muraya family kumpoteza kijana wao mwenye ni their brother, their beloved brother mwenye anaitwa Kagema Muraya. Tunasema tunatuma rambirambi zetu kama sisi wana King Gathimiti TV, tunawaambia pole sana kwa kupoteza brother yao mazimu. Brother yao pale kwa ICU inaonekana alikuwa anapitia wakati mgumu sana, lakini kitu yenye sasa imetustua ni ati Kagema ni ugonjwa gani hiyo ilimfanyia yeye mpaka ku end up pale ICU? Ni ugonjwa gani hiyo ilimfanya aka end up kuenda pale kwa ICU? Manze nakwambia, ukiona tu uko uhai, umekula ugali yako, umekula sukuma yako vizuri, shukuru Maulana, kwa sababu kuna watu wengi saa hizi wanapigania life kwa ICU. ICU itakai kujua kama mko na pesa inatoshana aje. ICU itakai kujua kama kwenyu ni tajiri. ICU, ukiingia pale kwa ICU unakuwa ukipigania maisha yako na Mwenyezi Mungu. Maisha yako inakuaga kwa mikononi ya Mwenyezi Mungu. So huu kijana amekuwa kwa ICU more than 2 weeks vile inasemekana, akipigania maisha yake pale kwa ICU. Brother yake amejaribu awezaro, wamejaribu kutumia pesa. Karangu amejaribu kutumia utajiri wake kuokoa maisha yake, lakini hakuweza. Hakuweza. Ndio nakwambia mpenzi mtazamaji mwenye una watch hii video, ukiona uko hai, uko buheri wa afya, hauna mahali pana kuuma, unakula ugali na sukuma na turungi, shukuru Mungu, kwa sababu huku nje ni kubaya. Hakuna mwenye angedhani brother ya Karangu Kagema angepass, angekufa. Right now tungekuwa tunaongea story zake ati ni yeye saizi ako mochari. But now we are talking guys, it's very sad indeed. Kweli tumeconfirm it's true that ameenda, na pale kwa ICU inaonekana alikuwa anapitia wakati mgumu. Ni vile tu familia yao hainge post, ni vile tu